Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema kuwa mgombea anaposimamishwa na kamati ya maadili kufanya kampeni kwa mujibu wa sheria, mgombea huyo anaweza kufanya shughuli nyingine zinazohusiana na chama. Hayo yameelezwa na Adamu Mkina, mkurugenzi msaidizi wa mipango wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kwenye kikao cha kupeana taarifa na kujadiliana namna bora ya kufanikisha uchaguzi wa mwaka huu kilichofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa Bomba Mbili mkoani Geita.
Mgombea anaposimamishwa na kamati ya maadili kufanya kampeni, kama na majukumu yake ya chama ambao lakini hayahusiani na kampeni, tume haijamzuia kufanya majukumu yake ya kichama, lakini yasihusiane na masuala ya kampeni za uchaguzi, kwa sababu yeye amesimamishwa kufanya kampeni za uchaguzi, lakini hajazuiwa kwenda ofisi ya chama labda kusaini barua au kufanya nini, hiyo anaweza kaendelea na shughuli zake za chama. Lakini kwenye kampeni, kwa sababu ndio swala ambalo amesimamishwa kufanya, basi haruhusiwi kwenda kufanya kampeni yoyote, hata iwe ya mbunge wala diwani, kwa sababu amesimamishwa kufanya nini? Kufanya kampeni.
Mkina amesema kuwa Tume ya Uchaguzi NEC imevuka malengo kwa kuandikisha wapiga kura wengi kutoka asilimia 17 mpaka asilimia 31.
Hapo mwanzo tume ilikuwa imekadiria kuandikisha asilimia 17 ya wapiga kura wa mwaka 2015 ambao ni takriban wapiga kura milioni 23. Lakini kutokana na kushirikisha wadau tuliweza kuvuka malengo kufikia asilimia 31. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wadau kwa kiasi gani imeisaidia tume kuhakikisha watu wengi wamejitokeza kwenye daftari la kudumu, kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwa upande wao, wadau walioshiriki katika kikao hicho walikuwa na maoni tofauti kuhusiana na kikao hicho.
Tume ya Uchaguzi imetuita kama viongozi wa dini kuendelea kushuhudia kuona uchaguzi 2020 utakavyokuwa. Vijana wasinunuliwe kwa jambo lolote wakashawishika kwa sababu ya vitu vidogo kisha wakapoteza maisha yao. Tuilinde amani, maana amani ikiharibika hakuna Mtanzania atakayekaa wala mfanya biashara atakayefanya biashara yake. Kwa hiyo nawatakia amani kabisa iwepo kubwa, tuitafute.
Kuna watu wasioona, kuna watu wenye walemavu wa viungo na kadhalika na kadhalika, unavyojua makundi ya watu wenye ulemavu. Watu wale kwa kweli hawakupiga kura kwa sababu ya miundo rafiki haikuwepo pale. Na nikasema kwamba sasa tufanye nini? Nakumbuka hili jambo niliongea hata kwenye vyombo vya habari, lakini kwa sababu kulikuwa na mahali pa kusemea nilipeleka ujumbe huu. Nakumbuka limezingatiwa.
Niendelee kuipongeza Tume ya Taifa kwa maboresho ambayo imeendelea kuyafanya na kutambua watu wenye ulemavu. Lakini changamoto moja, kwa nini tume isingeweza kufanya namna ya kupata watu kila mkoa angalau wanaoweza kuwasaidia wale watu wengine ambao wanakuwa na ujuzi wa maandishi ya nukta nundu? Naamini kwamba kuna watu ambao wamepata ulemavu wa macho wakiwa wakubwa hawajaweza kusoma maandishi ya nukta nundu.